Hey, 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 jamani, karibuni, karibuni tena. Hivi jamani, sijawaambia nywele zangu, mbona hamsemi chochote? Hamna mtu ana comment. Nimesukwa hizi nywele na tena nywele nimezitoa Tanzania hizi. Kuna mtu kanitumia, nikasema na mimi ngoja nizitengeneze, sijui mnazionaje, lakini I hope mmezipenda jamani, eh? Eti simnipe jamani makofi yangu mmanjamo kwa Kinyasa tunasema, Wanyasa watanielewa. Karibuni, karibuni tena. Mimi Celina ninakuja taratibu tena, ninarudi taratibu. Leo nimeona nijaribu tena kurekodi kipindi changu kabla macho hajaanza kunisumbua. Karibuni, mimi kutoka Denmark, Celina yule yule nipo. I hope mmependa kipindi changu kilichotangulia. Kuna wewe kaka, jamani, umeangalia kipindi changu kimoja ambacho niliongelea kuhusu ma house girl, ukanitaka nikupe namba yangu ya simu. Unajua namba za simu humu zinakuwa zinafutwa, ila nilikuambia nitafute kwenye Instagram na niliandika pale chini. Kwa hiyo kama ukiniandikia kule message, basi mimi nitakupa namba yangu ya simu au wewe utanipa namba yako ya simu. Kwa hiyo nilihope kwamba au nina hope kwamba una habari fulani hivi ambayo ulipenda labda tuizungumzie au niizungumzie kwa kirefu. Karibuni, karibuni, karibuni. Mnaniona nyinyi jamani, wapendwa, wapenzi, mnaniona sisi akina midlifers tunajaribu na sisi kupambana, tuko newbies, lakini sio newbie tena, manake saizi karibu natimiza mwaka tangu nimeanza ile kuongea constant kwenye kipindi changu. Kwa hiyo kidogo kidogo na mimi najaribu jamani, kidogo kidogo. Karibuni. Haya, mlionaje channel clip ambayo tulikuwa tumeizungumzia? Na wengi najua mtakuwa na maoni yenu ya tukayazungumza. Kwa hiyo msiache, nimeshasema mtu yoyote ambaye anapenda kuja kwenye kipindi changu, anapenda kuzungumza, kuna ubuyu wowote ambao anaweza akautoa, basi karibu wewe tu nitafute, mimi sina neno, tuta arrange, tutafanya nini. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kipindi, tukafanya live. Japo kidogo saizi nina challenge hapo ya network inasumbua kidogo, kwa sababu hapo chini wanachimba chimba, sijui wanajenga nini hawa watu. Unajua tena tunalipa kodi yenyewe, kwa hiyo kitu chochote kile lazima wakitengeneze. Haya, nimerudi leo na ujumbe kidogo kwa mamidlifers. Jamani, kila siku naongea kwamba YouTube ni ya kila mtu. YouTube ni ya kila mtu. Yeyote unayeweza kuanzisha YouTube yako, anzisha mada yoyote, anzisha kitu chochote kile, anzisha faceless YouTube channel. We fanya tu, kwa sababu jamani, una kitu yani, labda uko shy kuonyesha sura yako kwenye YouTube, lakini ukiwa tu unaongea una narrate au ukiwa unatumia hizo InVideo IQ, AI, unatumia sijui Passion AI, unatumia kuna ziko nyingi sana, unaweza ukaongea behind, unatoa script yako inakutengenezea, basi vitu vinarushwa vile ambavyo wewe unataka jamii isikie. Kwa hiyo jamani, msione aibu, msione shy nini, kuwa tu na confidence, kwa sababu wako watu ambao wataangalia, yani wako watu ambao utawavutia, utakuwa na audience ambayo itakufuata tu wewe, itafuata weakness zako, itafuata confidence yako, itafuata original wako, kwa sababu unawapa watu madini ambayo ni original. Kila mtu ana knowledge fulani, kila mtu, kila binadamu ana knowledge fulani. Hakuna mjinga katika hii dunia. Wewe unayemwona mjinga, mwenzio anamwona ameendelea. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Kama unahitaji kufanya kitu chochote, wewe fanya, Roho yako inavyokutuma. Kuwa na confidence, zungumza. Mimi mwenyewe nimeanza hapa, naongea huku najiumauma, lakini saizi niko naongea. Unarekodi ukitaka, unarekodi. Kwa hiyo mtu hata anakuwa hakuoni, unakuwa unaongea tu wewe na kamera. Kama hivi hapa saizi mimi naongea na kamera, nyie hamnioni, lakini nikishamaliza hapa nawatumia, basi mnaangalia. Kwa hiyo midlifers, usikate tamaa. Umeshafika sijui 50, umeshafika 60, vyovyote, kwa sababu kuna mama mmoja tena niwaambie, yuko South America, nadhani amehamia nchi moja inaitwa Barbados, ametoka Marekani, amesha retire, lakini yeye yuko single, retired, ameamua kwenda zake kuishi huko. Sasa alichokifanya nini? Ameanzisha channel yake, anaelezea kwa mambo yake kwamba jamani, mimi ni single, nataka masingle elderly, masingle old ladies ndo ambao nina message kwenu. Unaona? Kwa hiyo yeye sasa anaongea kuhusu single ladies ambao wameretire, kwamba waende wakaishi zao huko, maisha ni mazuri, maisha ni hivi, maisha ni hivi. Kwa hiyo amesha gain, imagine only 3 months, amesha kuwa monetized, ameshapata watu sio chini ya 500,000. Only 3 months. Kwa hiyo ni niche au ni kitu ambacho watu wengi kinawavutia. Yule mama amesha retire, ina maana yuko over 67, 65. Sijui America wana retire kwa muda gani. Huku kwetu una retire ukiwa na miaka 67 mwanamke, na nadhani mwanamume 68 ndo akina sisi hapa. Unaona eh? Kwa hiyo sasa yeye ameretire, amechukua pesa yake na pesa inatumwa inaenda huko ambako anaishi. Lakini anaongea kila siku kuhusu mambo ya masingle ladies ambao wako kwenye overage nini nini, waende wakaenjoy maisha kuliko umekaa ndani umejifungia, sijui uko kwenye apartment New York, uko kwenye apartment Copenhagen, sijui uko kwenye apartment Paris, umekaa umejifungia, huna mtu, uko lonely. Watu wanafunga mabegi yao wanaenda zao kuenjoy maisha. Kwa hiyo yeye anatuma kipindi chake, anaongelea mambo hayo kwamba jamani, mnaweza mkaenjoy maisha hata kama umesha retire. Unaweza ukaenjoy maisha hata kama uko 70s. Nani alikwambia kwamba ukiretire ndo maisha yameisha? Hakuna, si ndio? Kwanza Tanzania watu wana retire very early. Miaka 55 mtu una retire. Miaka 55 jamani, si ndo maisha yanaanza? Kwa hiyo hujachelewa. Kama una retire na miaka 55 au na miaka 60, imagine miaka 60 mpaka ufike miaka 80. 20 years umekaa ndani umejifungia. Mi mzee, mi mzee. Nani kakwambia we mzee? Utakuwa mzee kwa sababu ulimi wako ndo utakufanya we mzee. Huwezi kuwa mzee. Fanya kitu ambacho unakipenda. Nasema siku zote kwamba wewe na uzee wako una knowledge, una vibuyu, una ubuyu ambao unaweza ukawapa watu wengine ukawafaidisha. Tuwasaidie jamani, hii generation. Tuwasaidie, tuwafundishe vitu ambavyo wamevikosa kuvipata. Saizi wako busy na TikTok, wako busy na .com. Lakini wewe mwenzangu mimi ambaye ni mzee kama mimi, mimi sio kijana, kila siku nasema anayetaka kunifuata anifuate, lakini mimi siwezi kudanganya kwamba eti mimi ni kijana. Mimi sio kijana, wrinkles zote hizi. Anyway, busara ambazo mnazo zitoeni kwa vijana wetu. Hasa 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 ombi langu kwa vijana. Vijana jamani, vijana wengi wanakwenda lonely, wako lonely vijana. Government zote duniani zimeconcentrate sana kwa wanawake, kuwapa power wanawake. Ni kweli wanawake walisahaulika kutoka vita ile ya dunia, vita ya pili ya dunia, kwa sababu nchi zote wanaume walikuwa wanaenda wanapigana vita. Wanaume ndo walikuwa mstari wa mbele, wanaume wanafanya hiki. Kwa hiyo wanawake walisahaulika, focus haikuweko kwa wanawake, lakini baadaye mambo yakachange, wanaita paradigm change. Paradigm ina change.
Kwa hiyo paradigm ilivyo change, wakageuza habari kwa kumsaidia mtoto wa kike, which is okay, kwamba ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha dunia, ni sawa hiyo, wala sikatai. Ndio maana akina sisi pia tumeelimika, tuko hapa eh? Like, comment, subscribe na kushare. Lakini kitu ambacho walisahau kwamba mtoto wa kiume naye amesahaulika. Watoto wa kiume wengi wamesahaulika. Trust me, kuna madepression mengi kwa watoto wa kiume, kuna maradhi mengi sana ya watoto wa kiume. Na nini kinachowafanya wawe hivyo? Watoto wa kiume wengi hawana confidence. Watoto wa kiume wengi wako anashindwa kwa sababu wanawake wanazidi kuchukua. Ukiangalia graph, wasichana ndo wanazidi kupanda. Kwa sababu gani? Watoto wa kiume wamesahauliwa. Kwa hiyo wewe midlife, anarudi tena, wewe midlifers, wewe mwanamme, mwanamke, yeyote mwenye busara yako, anzisha channel yako, zungumza na hawa vijana, zungumza na watoto wa kiume. Mimi niko 100% sure kwamba hawa watoto wa kiume watakufuata, watakusikiliza kutokana na madini ambayo unakuwa unawapa. Nini wafanye kuepukana na hiyo loneliness kwa mfano? Nini wafanye kuwapa courage? Wengine nyinyi ni madaktari, mmeretire, wengine ni mapsychologist. Mimi si nimesoma psychology lakini mimi sio psychologist, unaona eh? Lakini mna knowledge kubwa sana ya kuwaeleza vijana wetu. Kwa hiyo tuwasaidie watoto wetu wa kiume au vijana wetu kuwapa confidence. Jamani, taifa hili litaendelezwa na nani? Halitaendelezwa na watoto wa kike peke yao. Lazima kuwe na both gender, mwanamke na mwanamme. Achana na hayo mambo ya kina dada wanaita nini? Lady boys sijui manini, mtajua wenyewe, lakini mwanamke na mwanamme ndo wataendeleza taifa. Sasa kama wanaume hawana kazi nzuri, hawana elimu nzuri, hawana confidence, hawana yani hawajiamini, jamani, tutakuwa na taifa gani eh? Hata wewe mzazi, kaa nyumbani, make sure unakaa na mtoto wako wa kiume pia unampa confidence, kwa sababu watoto wa kike tayari UN yote imepigania, inawapigania na inazidi kuwapigania, hata siku moja hawatasahaulika, lakini wanaosahaulika ni watoto wa kiume. Kwa hiyo fanyeni basi, fanyeni mnachoweza nyinyi ma midlifers, anzisheni na nyinyi channel zenu ambazo mtaweza kuwasaidia au kuongea na watoto wa kiume. Au mnasemaje? Ninaongea jamani, mimi si kila mtu anaongea, freedom of speech anyway. Sijamsema mtu vibaya, mimi ninaongea reality. Ninaongea kwa sababu loneliness ipo. Japan, watoto wa kiume wengi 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 wamecommit suicide kwa sababu ya kuwa lonely. Kwa hiyo loneliness ni tatizo kubwa, ni ugonjwa, ni tatizo kubwa kubwa kubwa. Kwa hiyo jamani, nyinyi mnaoweza kuelimisha jamii, basi chukueni hizo topic muelimishe jamii. Kama mnapenda niendelee kuliongelea, nitaliongelea nikija na statistic, nitaliongelea zaidi kama mnapenda. Kama mnaona linawaboa, basi mtajua wenyewe, lakini mi naongea kwa sababu ya new generation inayokuja. Tusipoteze generation yetu kwa sababu ya mambo ya kijinga, alafu baadaye tutakuja kujilaumu kwamba tulilala usingizi. Of course mlilala, wazazi mmelala usingizi. Haya mambo yapo, yapo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo tusipofanya kitu chochote, jamani, trust me, tunapoteza generation, kitu ambacho hakifai. Kweli mtoto wa kiume anakuwa hana confidence, kweli mnaona ni kitu kizuri hicho? Kwa hiyo tu midlifers, tafuteni mnachoweza kutafuta, zungumzeni mnachoweza kuzungumza. Mimi leo hiyo ndo kwa kifupi nimeongea leo. Tukutane tena Kwenye clip nyingine. Muochi tu YouTube channels, clip zangu ambazo nazitoa. Ziko nyingine ambazo niliziongelea pia siku za nyuma, mnaweza mkazirudia. Lakini kwa sasa hivi nawaaga tena mimi Celina, nawatakieni kila la heri, guten Tag, good afternoon, whatever, hvordan går det. Vi ses igen. Next clip. Bye.